Umetukujia alafu unatuweka lami kama malaya. Wewe ni nani?
Ya hapo tu ni Mandera, mahali ambapo pia Rais William Ruto alikuwa tu ameweza kuenda kufanya meeting ya kwake. Inaonekana tu mambo imeweza kumchemkia kule, wakazi wa huko wakichat one term, kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi wanaendelea kufuatilia pale katika social media, na pia wengine tu wameendelea kukondem wakisema tu ya kwamba ni baadhi ya wanasiasa wa DCP ambao wameweza tu kuweza kuhakikisha tu ya kwamba wamepanga Rais William Ruto hawezi kuwa humiliated kule Mandera. Ni issue ambayo pia watu wengi tu zaidi wameendelea kusema tu ya kwamba iko all over the country, watu hawataki Rais William Ruto, lakini viongozi wa UDA wameweza kukondem hiyo issue nzima wakisema tu ya kwamba hiyo tu ni njia moja ya ku disrespect rais baada tu ya yeye kuweza kuvisit kule Mandera, kitu ambacho pia wamesema tu ya kwamba wataweza kuchukua hatua kali kuweza kufanya uchunguzi zaidi kuhakikisha tu ya kwamba ni nani aliweza kutuma hao vijana waweze kuchat one term, kwa sababu ni kitu ambacho pia kimekuwa kikiendelea all over the country kama jinsi ambavyo mimi nilivyokuambia, na watu wengine tu wakisema tu ya kwamba wa Rais William Ruto anafaa kuweza kuaccept the situation vile iko, kwa sababu inaonekana watu wengi tu sasa hivi ama yuko unpopular kulingana tu na statistics ambazo pia watu wengi tu zaidi wanashare pale katika social media. Kumbuke tu hiyo ni ngome ya Aden Duale ambaye pia alikuwa tu ameweza kumpeleka rais, lakini inaonekana ni kana kwamba tu vitu hazijaenda jinsi ambavyo pia walikuwa tu wameweza kupanga na rais tu kuweza kujaribu kuweza kufukuzwa kule Mandera. Ni kitu ambacho pia kitaweza kuleta situation mpya kabisa katika siasa, kwa sababu ni kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi hawakuwa na expect kabisa, hata yeye mwenyewe, kwa sababu ni crowd ambao pia wanasiasa walikuwa tu wameweza kuipanga kuweza kumwelcome Rais Ruto, lakini at the end of the day inaonekana tu imeweza kumgeuka na kuanza kuchat one term, ni kitu ambacho pia labda kinaleta confusion kidogo katika mrengo wa William Ruto, na ni issue ambayo pia lazima tu aweze ku work on it kulingana tu na watu ambao pia walikuwa katika ground wakisema tu ya kwamba inaonekana Ruto yuko unpopular katika counties hapa nchini Kenya. Ni issue ambayo pia tutakuwa tuna follow zaidi kuweza kujua kipi ambacho pia kinaendelea kule Mandera baada tu ya watu wengi tu zaidi kujaribu kuweza kumfukuza William Ruto baada tu ya mkutano wake kule. Katika Udaku 254 na kupatia story ambazo zina trend mitandaoni, na make sure umesubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu.